The TVET, CBET curriculum.
Tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo afisa mmoja wa polisi yupo kizuizini katika jiji la Eldoret baada ya kuwashambulia kwa risasi na kuwaua watu wawili akiwemo mpenziwe katika eneo moja la burudani. Inadaiwa kuwa afisa huyo wa polisi Jackson Kirui alikuwa na mzozo wa kinyumbani na mpenziwe huyo anayedaiwa alimkopesha pesa za kumfungulia biashara, ile ikawa ya fadhila mfadhili mbuzi binadamu atakuudhi. Elvis Kosgei anaarifu.
Biwi la simanzi lilitanda katika eneo la jua kali, eneo bunge la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya afisa wa polisi kuripotiwa kumpiga risasi na kumuua nyonda wake papo hapo. Inasemekana pia afisa huyo wa polisi alimpiga risasi na kumuua sharobaro mmoja aliyekuwa ameketi na mpenzi wake wakichangamsha nafsi.
Tusalamia bila alitusalamia, akaingia ndani. Tukomaliza hata dakika 5 tukasikia risasi nikapigwa juu. Kukakaa kidogo tukaanza kutoroka. Kwanza kutoroka tukasikia nduru ikapigwa hapo juu, watu wameuawa. Ikaendelea hivyo tu, hakuna kitu kingine.
Mida ya saa 2:30 sisi tunasikia tu marisasi kidogo kidogo, ameua mke wake pamoja na jirani wake. So tumehuzunika sana. Ukiona mahusiano imekushinda, tafadhali share na mwenzako na muongee.
Amechukua loan kufungulia dem biz. So kitu mimi naweza tu nikaambia wanaume, vitu zingine si za kuenda to that extent. Kama unaona hauna future fiti na mtu, usiende extent kama hiyo yenye itafanya uregret baadaye.
Inasemekana Jackson Kirui aliwahi kumfungulia mpenzi wa biashara, kwa hiyo jambo hilo likaonekana kuchongea, na alipogundua kwamba kuna mkono wa mtu mwingine kwenye mahusiano yake akaamua kufanya hivyo.
So ni kama huyu mama ni kama alikuwa ameanza kukasia huyu jamaa na jamaa amechukua loan. Ni kama hii sasa jamaa alikuwa na hiyo chuki, amechukua loan, analipa loan na anakasiwa huku.
Kwa na issue yote na raia na wote issue alikuwa tuna huyu mwanamke yake. But huyu mwanamke alikuwa ametumia kijana anyewe vibaya. Vile alikuwa anamtreat hapa hivi, alikuwa amempeleka vibaya. Huyu kijana mwingine huyu Mwala ilikuwa tu by mistake. Si ati alikuwa anamtarget huyo kijana.
Anthony Steven anasimulia jinsi alikwepa mtutu wa bunduki kwenye songo mbingo hiyo.
Nikainama tu hivyo na ndio akaflash akiwa hapo juu, nikakuja ikaniflash na ikapita. Sasa mwe tulikuwa naenda nilishikilia, lakini ningeumia mbaya sana.
Namna hiyo, lakini huyu mwingine anaitwa Mwala, hiyo ilikuwa bahati mbaya, si ati yeye angeuliwa. Wakati walipiga bibi yake ndio risasi ikamshika.
Polisi wanasema afisa huyo ambaye anahudumu katika kituo cha polisi cha Tembelio katika kaunti ndogo ya Moiben ametiwa nguvuni. Elvis Kosgei, KTN, kaunti ya Uasin Gishu.
Mtazamaji, baada ya zaidi ya miongo miwili ya kuzama katika anasa, uhalifu na ukahaba,